Nene nakupenda na kumbe na chiti, nasia njia panda kwetu riziki, watu kwetu wanakesha baa, usiku ndege watu wanapaa, we kwako vita kwetu furaha, wazee wa ndore.
Niende kazini bwana. Huyu mke wangu naye yuko wapi huyu? Eh? Mke wangu? Wapi? Hapa nimwachie. Mbona hajafanya usafi huku? Eh? Cheki kule. Kidogo huku. Ila huku. Huku hamna huku. Okay, basi naona naye baadaye. Aende kwanza kazini kwanza. Huyu. Mke wangu. Kama kawaida yangu mke wangu.
Unaenda wapi mume wangu?
Kama kawaida naenda kazini.
Unaenda kazini?
Sasa kuna sehemu nimeona kule pako ni pachafu kweli.
Wapi?
Siku ndani huku kwenye vyumba vya huku pachafu sana. Mke wangu mimi nilikwambia nikutafutie mfanyakazi wa kike akusaidie.
Mume wangu.
Wewe unang'ang'ania unang'ang'ania.
Nitafutie basi mume wangu. Kweli ulisema kuna mdogo wako anakuja. Hebu tukae hapa mume wangu.
Sasa huyo mdogo wangu huyo sidhani kama atafanya usafi. Mimi nilikwambia nikutafutie mfanyakazi wa kazi za ndani. Sasa wewe sijui unahisi kwa sijui ni wivu mke wangu.
Hamna, sina hata wivu mume wangu. Nitafutie tu huyo mfanyakazi eti.
Basi itabidi nikutafutie, atakuja kukusaidia. Alafu kesho nafikiri mdogo wangu anakuja. Kwa hiyo ujiandae kumpokea.
Anakuja saa ngapi?
Nafikiri atafika kama saa 8 hivi.
Kwa hiyo niandae mazingira.
Yaani andaa mazingira, muandalie chumba, si unajua tena. Muandalie chumba vizuri.
Mume wangu si ungekaa kaa kidogo.
Hapana, nawahi sana.
Mume wangu. Ungekaa kidogo tu ukaleta baraka.
Nawahi sana. Nawahi bwana, usihofu.
Haya mume wangu.
Usijali. Usijali.
Haya.
Okay, bye.
Haya.
Ngoja mimi nikapambane.
Mume wangu.
Baadaye.
Haya, wai.
T.
Vipi rafiki yangu?
T. Kama kawaida.
Ah, nyama kabisa wangu.
Mr. Petit. Unajiita sukari ya warembo.
Ah, nakuona rafiki yangu umeadimika sana.
Hamna, si unajua bwana harakati, si unajua tena bwana matajiri nao mambo mengi.
Ah. Yaani leo nimekuwa kama bahati kwangu.
Unaona bwana. Yaani mambo mengi bwana.
Vipi lakini una chochote rafiki yangu hata unitoe?
Si unajua mimi waga nakutoa bwana.
Maisha magumu, eh?
Mimi waga nakutoa bwana, usijali. Au kitu kidogo hivi.
Basi hamna shida rafiki yangu. Vipi shemeji yangu? Ana hali gani sasa?
Shemeji yupo, nimemwacha nyumbani kule.
Ah. Ah. Ah, lakini rafiki yangu una chombo.
Nimemwacha nyumbani. Si unajua bwana hivi, si kawaida bwana.
Asema tu uliniwahi rafiki yangu. Nakwambia uliniwahi.
Ila na wewe si unaye bwana yule.
Ni lakini sema tu ndo kama hivyo. Eh, lakini uliniwahi, sema tu ndo ile basi tuachane nayo tu rafiki yangu.
Ndio hivyo si rafiki yangu bwana.
Eh, kwa kunitoa vipi? Kesho au sasa hivi?
Baadaye naenda huku dukani kwanza, naenda kumkagua huyu mfanyakazi Huku dukani nione hali yake inaendeleaje.
Eh, baadaye. Ah. Eh. Ah.
Alafu nikishaona nafikiri wewe tutaonana baadaye.
Ah, basi sasa nitakukuta dukani kwako.
Basi haina shida.
Hamna shida, msalimie shemeji.
Haina shida, usijali.
Hamna shida.
Hapo.
Hii kazi mbona ni ngumu sana? Aisee. Taweza kweli? Inachanganya sana. Inahitaji muda wa kufikiria. Fanyeje sasa? Hello.
Hapa ni nipange kwanza hapo. Na niende kwenye Simba na Yanga kule. Ndio nikafanye sasa mambo yangu. Angalie kwanza nani. Oh, karibu ndugu.
Shwari.
Ah, yaani umeshafika. Nilikuwa nataka nitoke kidogo kuangalia mpira wa Simba na Yanga.
Ah.
Karibu.
Naomba hapo vocha ya Airtel ya 1000.
Haya, haina shida. 1000. Haya, hii hapo.
Mimi niende sasa.
Haina shida.
Ah, poa.
Mimi nikaangalie kwanza mpira hapo.
Ah,
Elewa huyu jamaa huyu akinikuta nimeenda kwenye Simba na Yanga. Mimi ngoja niende.
Rambo. Rambo. Atakuwa ameenda wapi? Nani anazurura huyu? Atakuwa ameelekea. Atakuwa ameenda kwenye mpira nini? Maana kuna mpira wa Simba na Yanga. Huyu atakuwa ameenda kwenye mpira huyu. Ila anaacha duka hivyo anaenda kwenye mpira wa Simba na Yanga kweli. Anathamini mpira kuliko biashara.
Bwana Lameki.
Ah, vipi Loveness?
Lameki, mambo.
Vipi Loveness?
Nakuona huko na duka lako hapa.
Naona Bwana nimekuja kuangaza angaza huku nione.
Basi naomba soda Coca-Cola.
Ah, Coca-Cola eh? Ila huyu hayupo, ila ngoja nikupe tu.
Nipe. Leo mfanyakazi wako hayupo?
Katoka huyu.
Ah, nipe hiyo hapo, hiyo.
Ah, wewe si Loveness bwana, wewe huwezi kuchagua mara.
Napenda hivi vitu acha tu.
Wewe ni mzee wa kuravuravu tu vitu vyetu.
Usiwaze baba. Unajua nini?
Bwana. Basi sawa, safari njema. Au kuna lingine?
Ah, mimi na shida yangu umenileta bana moja.
Shida gani tena? Nipe hela kwanza.
Ah, hela yangu subiria kwanza na wewe. Hela sitakuletea na wewe. Achuku.
Ah, bwana nipe hela bwana, acha kunizuga.
Nitakuletea hela na wewe. Mbona vipi?
Basi utamletea yeye mwenyewe.
Nani? Yule mfanyakazi.
Utampa Rambo eh. Rambo utampa.
Tamletea namba eti?
Eh.
Si unajua sisi wateja wako wa siku nyingi bana.
Haina shida.
Nikiwa najisikia kiu na kuja kwako Lameki bana.
Ah, yani uhakikishe umemletea hela.
Sawa, usiwaze, umesikia?
Eh.
Yaani kilichonileta hapa sio kiu cha soda tu.
Eh. Ndio.
Nileta hapa. Moyo wangu bana Lameki unanisumbua sana. Unajua sana Lameki, nimeshindwa kukwambia siku nyingi, mimi nakupenda Lameki, ila wewe hautaki kunielewa.
Ndio mkuu. Kazi yako nimeshaifanya. Nafikiri baada ya muda mchache mambo yatakuwa sawa. Ondoa shaka kabisa katika hilo. Usijali kabisa. Yaani hapa umemaliza kazi. Japo inahitaji muda lakini mimi Mimi ni jembe najiamini, kundi la mtu mmoja hili ni jeshi bosi. Basi bosi, mimi nitakutafuta baadaye. Sawa.
Mimi nakupenda Lameck, ila wewe hautaki kunielewa. Unaniambia kwamba na mume. Kumbuka wewe una mke na mimi na mume. Hakuna mtu asiyomsaliti mwenzake. Wewe mwenyewe haujui kama mke wako anakusaliti au hakusaliti. Tufanye hivi, mimi nakupenda Lameck.
Kwa hiyo wewe Loveness, mimi nilikuwa sijajua kwamba wewe uko hivyo. Kumbe wewe uko mtu wa hivyo ndugu yangu. Mimi nafikiri kwamba umekuja kununua juisi, kumbe umekuja kuleta habari za mapenzi dukani hapa. Eh? Sikiliza bwana nikwambie. Unajua sasa hivi dunia sasa hivi watu wanasalitiana sana. Lakini mimi nataka nikwambie, mimi na msimamo wangu. Mimi na mke wangu nampenda na yeye ananipenda. Kwa hiyo kama mnasalitiana salitiana na nani mume wako ni kivyenu. Sijui kama mnanielewa mpaka hapo. Kwa hiyo wewe sahau kabisa swala langu mimi. Sijui kama mnanielewa. Kwa hiyo yani sahau kabisa moja kwa moja yani. Kwa hiyo yani ni sahau kabisa. Wala usije ukaniwaza kabisa. Umenielewa?
Sasa Lameck, usinifanyie hivyo. Kumbuka mimi nakupenda Lameck, lakini wewe unapenda kunifanyia hivyo. Sio kwamba namsaliti mume wangu. Mimi nakupenda, sio kwamba hivyo. Mimi nashindwa kujizuia hisia zangu, inabidi nizitoe kwako Lameck. Jamani, naomba unionee huruma. Mimi nakupenda Lameck, kwani nifanye nini ili ujue nakupenda Lameck? Niambie nifanye nini ili ujue nakupenda Lameck. Nakupenda sana Lameck, naomba unifikirie. Mimi silali kwa ajili yako Lameck, naomba tu unifikirie.
Sikiliza nikwambie. Kama nilivyokuambia. Kwanza naona wataka kutia nuksi kwanza dukani kwangu hapa.
Umesikia Lameck?
Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Wewe ni Loveness, kumbe jina lako hilo inawezekana linaendana na wewe, inawezekana ni muuni kinoma.
Hamna, sio hivyo.
Tulia. Usiniguse.